Inatia moyo kiukweli kuona namna ambavyo sasa hivi Watanzania especially watu maarufu wameungana kumsupport Diamond Platnumz kuelekea kwenye tuzo hizi za BET. Unafahamu kile ambacho kinaendelea huko Twitter ilikuwa ni kampeni ya kutaka kumfelisha na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi unakuta wasanii wakubwa wenye majina makubwa na nafasi kubwa wote wanapaza sauti na kwamba Watanzania tuungane tumsupport Diamond, ushindi wake sio wa kwake tu bali ni wa taifa zima na muziki kiujumla, au sio? Sasa Professor Jay ameandika kwenye page yake ya Instagram. Kwanza aliweka picha ambayo inaonyesha namna ya wasanii wa Nigeria wanavyoshikana mikono, alafu wasanii wa Tanzania wao wanavutana mashati kila kukicha. Akaandika, naomba leo niandike kidogo. Mwaka 2008 nilichaguliwa kuwania tuzo za MTV Base ambazo zilifanyika katika jiji la Abuja, Nigeria. Nilikuwa nimechaguliwa kugombea kategori ngumu sana ya Best Hip Hop Artist, ambapo nilikuwa nagombea na The Game, Lil Wayne na msanii wa Nigeria anaitwa Nice. Nilikuwa msanii pekee Tanzania na nilikuwa nimeambatana na Joseph Kusaga pamoja na Kelvin Twisa kutokana na nafasi zao kwenye muziki wa Afrika. Kwa kweli nilijua kabisa kuwa sitashinda kwenye nafasi hiyo kutokana na ubora wa wale watu nguli niliokuwa nashindana nao, ila niliona hiyo nafasi yangu kubwa na ya kipekee ya kuitangaza nchi yangu na utamaduni wetu, na nilivaa vazi lililowavutia wengi, vazi la Kimasai, na nilipewa heshima kubwa ya kukabidhi tuzo kwa moja ya washindi. Kilichotuangusha sisi tuliotoka Tanzania ni kampeni ya nchi nzima ya Nigeria ya kuhakikisha msanii Nice anashinda tuzo hiyo, na sio tuzo hiyo pekee bali tuzo zote ambazo wa Nigeria wanagombea. Ilikuwa ni kampeni kubwa ya nchi nzima. Kampeni hiyo iliongozwa na waziri wao wa sanaa na utamaduni sambamba na waziri wao wa utalii. Nia yao ilikuwa ni kuwauza wasanii wao wa nchi yao kwa taifa lao. Mwisho kwenye kategoria yetu, msanii Nice alishinda mbele ya Jay-Z, Lil Wayne na mimi. Binafsi sikuwahi kumsikia kabisa mpaka leo, ni miaka 15 imepita, sijui hata alishawahi kuimba kitu gani. Kwa mwaka huo zaidi ya 90% za awards zilibakia kwa Wanigeria. Hii ina funzo kubwa sana kwetu Watanzania kuwa anaposimama Mtanzania yeyote kugombea tuzo yeyote au jambo lolote duniani, ni lazima tusimame naye pamoja bila kujali makundi yetu, itikadi zetu, dini zetu wala makabila yetu, maana hapo inasimama Tanzania na sio mtu mmoja mmoja. Kwa mfano huu wa Nigeria, nitumie nafasi hii ya muhimu kuwaomba Watanzania wote kwa umoja wetu tusimame pamoja na tumsupport kijana wetu Diamond Platnumz ambaye ni msanii pekee wa Tanzania na anasimama kidete kuiwakilisha Tanzania kwenye tuzo kubwa za BET, aweze kushinda award hii kwa manufaa ya taifa letu. Mlango wa Diamond ukifunguka, mlango wa wasanii wa Tanzania umefunguka. Let's go get him. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Diamond Platnumz. Hashtag Swahili Nation. Na Diamond Platnumz amekuja hapo comment, na Diamond amekuja hapo comment kwa kuandika inshallah taratibu tutafika na mziki wetu utazidi kukubalika. Kuna watangazaji kama Shaffie Weru naye amekuja hapa amesema that's East Africa issue, hashtag no cap. Soudy Brown pia wa Clouds naye amekuja hapa kuweka comment, na watu wengine wengi sana wamepita hapa. Sasa ukiachana na huyo, Shetta pia amekwenda kwenye akaunti yake ya Instagram naye ameandika all the best Simba, na Diamond amekuja kucomment kwa kuandika the Don Shetta. Wema Sepetu pia naye ameshare kwenye page yake ya Instagram kwa kuandika pia go get him, afu akamtag Diamond Platnumz, na Diamond akacomment kwa kuandika one time for Swahili Nation, au sio? ADAM MCHOMVU, mtangazaji wa Clouds FM, unafahamu wameweka migogoro pembeni kwa sababu kile ambacho kinafahamika ugomvi kati ya Clouds na Diamond na Wasafi kwa ujumla ulikuwa ni mkubwa sana. So wao nao sasa hivi wameamua kuwa tofauti ama kuacha masuala ya ugomvi na kusupport hiki kitu kikubwa kabisa ambapo ni swala hili la tuzo. So Adamu alichokifanya amekwenda kwenye Instagram yake pia na kupost picha ya Diamond alafu akaandika go get it, akaweka emoji ya Tanzania. Ukitua tu break ya kwanza anzia XXL Clouds FM, kwani iko nini? So anamtaka Diamond hapo kwamba akirejea Tanzania baada ya kushinda tuzo basi aende XXL, kwa maana ya interview ya kwanza afanye XXL. So unaona hii ni love ambayo watu wanazidi kuonyesha. Kiukweli inatia moyo na kuona namna ambavyo mabadiliko yanawezekana kama tukiamua na kuondoa hizi chuki, tukaamua kusapotiana kwenye vitu vya msingi kama hivi kama nchi. Unaelewa, Profesa ametolea mfano wa Nigeria namna ambavyo wanashikana mkono kwenye mambo kama haya yanayohusu taifa lao. Utakumbuka kipindi cha ugomvi wa Davido na Burna Boy. Burna alivyokuwa nominated tu kwenye tuzo za Grammy, wote waliweka ugomvi wao pembeni na kusapotiana. Hatimaye Burna Boy ameshinda tuzo, imagine. Na sio yeye tu, wasanii wengi sana wa Nigeria wamekuwa wakisapotiana sana. Mbali na kwamba unakuta kuna wengine wana ugomvi, lakini inapokuja swala ambalo linahusu uwakilishi wa taifa, wote wanakuwa wamoja na kusapotiana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli mimi mwenyewe naona ni kitu ambacho kina tia moyo kuona namna ambavyo mastaa huku wameungana na kuandika positive message kama hizi, kumsupport Diamond, kuwataka Watanzania wawe wamoja, waungane katika kipindi hiki. Ni kitu ambacho kiukweli kinaleta faraja kubwa sana na kuona kwamba the future is bright, au sio? Tunaamini Diamond atashinda, mbali na kwamba watu ambao wanashindana nao kwenye kipengele hiki cha Best International Act kupitia tuzo hizi za BET mwaka huu 2021 ni wasanii wakubwa kama Burna Boy na Wizkid pia, lakini na yeye pia ni miongoni mwa wasanii wakubwa tulionao hapa Afrika. So tunaamini pia na nafasi ya kushinda na linawezekana, au sio bwana? So ni love tupu ambayo sasa hivi inaendelea huko mtandaoni, watu wakimsupport Diamond, kutaka Watanzania na mashabiki pia kwa umoja wawe positive katika kipindi kama hiki, kujaribu kuweka mitazamo chanya na vitu kama hivyo, kuhakikisha kwamba tunapata ama taifa upande huo wa muziki tunashinda tuzo hii ya BET, kwa sababu kama nilivyosema na naendelea kusema kuwa ushindi wa Diamond sio wa kwake peke yake, ni wa nchi nzima, lakini hasa kwenye upande huu wa muziki wa Bongo Flava, au sio bwana? Najua utakuwa na mengi sana ya kusema kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, na wewe kuna namna ambayo pengine unajisikia, na wewe najua pengine ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaumia kuona kuna watu ambao walikuwa wanataka kuendekeza hizi chuki ambazo hazina maana, hazina tija yoyote ile, na kutaka kuharibu hii mantiki nzima ya kuipigania Bongo Flava, kwa sababu hapa kinachozungumzwa ni kutangaza muziki wa Bongo nje ya mipaka ya Bongo kupitia tuzo hizi kubwa za BET. Diamond akishinda, Bongo Flava imeshinda, Tanzania imeshinda na vitu kama hivyo. So hata wewe pia be positive, support movement kama hizi na vitu vingine kama hivyo. Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments. Alafu kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.